Wananchi, kama ilivyo ada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuzungumza kupitia taratibu zetu, utaratibu wetu wa huu mzuri wa hotuba ya kila mwisho wa mwezi. Kwa mwisho wa mwezi Februari nina mambo matano hivi ninayopenda kuyazungumzia. Jambo la kwanza ni uandikishaji wa wapiga kura. Tarehe 24 Februari mwaka huu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda alizindua rasmi uandikishaji wa wapiga kura ikiwa ni sehemu ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura nchini. Zoezi hili lilizinduliwa kule Makambako mkoani Njombe na linaendelea na litaendelea nchini kote mpaka litakapokamilika kwa mujibu wa ratiba itakayopangwa na tume. Uandikishaji unatumia teknolojia ya kisasa ya utambuzi wa alama za vidole na macho ya mtu anayeandikishwa. Teknolojia hii itatusaidia kuondoa kutoaminiana, manung'uniko na madai kuhusu udanganyifu katika chaguzi zetu kwamba wamepiga kura wasiostahili. Kuanza kutumika kwa teknolojia hii ni kielelezo cha utashi wa serikali kutaka nchi yetu iwe na chaguzi zilizo huru, wazi na haki. Wananchi, mtakumbuka kuwa kabla ya uzinduzi wa zoezi hili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya zoezi la majaribio ya uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia mashine za teknolojia hii mpya katika kata 10 katika halmashauri za Kinondoni, Kilombero na Mlele kati ya tarehe 15 Disemba na 23 Disemba. Habari njema ni kuwa kwa kutumia mashine za BVR, idadi waliojiandikisha ilivuka lengo la uandikishaji kwa kipindi kilichopangwa katika kata hizo. Katika halmashauri ya Kilombero walioandikishwa walifikia asilimia 110.9 ya lengo. Katika halmashauri ya Mlele kule mkoani Katavi uandikishaji ulifikia asilimia 101 ya lengo, na katika jimbo la Kawe walioandikishwa walikuwa asilimia 105.67 ya lengo ya Kawe katika halmashauri ya Kinondoni. Mafanikio haya ni ya kutia moyo pamoja na changamoto za kiufundi zilizojitokeza na zile zinazotokana na upya wa mfumo wenyewe kwa watu wanaotumia zile mashine kuandikisha. Changamoto hizo zimefanyiwa kazi na watengenezaji wa vifaa vinavyotumika katika awamu hii ya uandikishaji wa wapiga kura vitakapotumika katika awamu hii ya uandikishaji wa wapiga kura nchi nzima. Ndugu wananchi, nimefarijika na taarifa kuwa zoezi la uboreshaji wa daftari na uandikishaji wa wapiga kura limeanza vizuri Makambako. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kuliko ilivyotarajiwa. Kati ya tarehe 23 na 25 kwa mfano, tume ilitegemea kuandikisha wapiga kura 9541, lakini kutokana na mwamko mkubwa wa wananchi wameweza kuandikisha watu 13,042. Katika kila kituo kilikuwa kinaandikisha kati ya wapiga kura 80 na 150 kwa siku. Lengo la tume ni kuandikisha wapiga kura 32,000 katika halmashauri ya Makambako, ambako kwa siku walitarajia kuandikisha watu 4,320, na naambiwa kwamba kwa hesabu za juzi na jana wanaandikisha zaidi ya watu 6,000 kwa siku. Kasi hii, na kama mambo yatakwenda kama ilivyotarajiwa, lengo hilo litafikiwa na hata kuvukwa. Ndugu wananchi, hatuna budi kutoa pongezi kwa Tume ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa hatua hii ya kutia moyo tuliofikia katika mchakato huu. Inaondoa hofu iliyoanza kuingia miongoni mwa baadhi ya watu kwa huenda zoezi hili lisingefanikiwa. Tunachokitaka kwa tume ni kuona zoezi hili linaendelea na kukamilika kama ilivyopangwa. Napenda kurudia ahadi niliyokushaitoa kwa tume kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kuiwezesha kirasilimali ili iweze kutimiza jukumu lake hilo. Nimekwisha wakumbusha ndugu zetu wa hazina kuhusu umuhimu wa zoezi hili kufanikiwa kama ilivyopangwa. Hivyo basi nimewataka wahakikishe kuwa kutoa kipaumbele cha kwanza katika mgao wa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Kama haifanyiki, naomba ndugu wa tume na wengineo waniambie mie mwenyewe. Wito wangu kwenu wananchi ni kujitokeza bila ya kukosa kwenda kujiandikisha kwa mujibu wa ratiba ya uandikishaji katika maeneo yenu kama itakavyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Msifanye ajizi, kwani hakutakuwepo na fursa nyingine ya kujiandikisha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya fursa hii kupita. Kama ilivyoelezwa na tume na mimi kusisitiza mara kadhaa kuwa watakaojiandikisha wakati huu ndio watakaopiga kura ya maoni kuhusu katiba inayopendekezwa na ndio watakaopiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Vitambulisho vya zamani vya mpiga kura havitatumika. Hivyo watu wote ambao ni Watanzania na wana umri wa miaka 18 au zaidi lazima wajitokeze kuandikishwa upya. Uwe unacho kitambulisho sasa unaandikishwa upya, na kama huna ndio unaanza kabisa. Watu pekee ambao hawatapaswa kujiandikisha tena ni wale waliokwishaandikishwa katika zoezi la majaribio lililofanyika katika zile kata 10 za halmashauri za Kinondoni, Ifakara na Mlele mwezi Desemba mwaka huu. Wao vitambulisho walivyopata ndivyo vyenyewe. Ndugu wananchi, napenda kutumia nafasi hii kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa, wa serikali, viongozi wetu wa dini, wa asasi za kiraia kuungana na serikali na tume ya uchaguzi kuwakumbusha na kuwahamasisha wananchi wakajiandikishe. Naomba tusiwachanganye wananchi kwa kutoa taarifa zisizokuwa za kweli na kuwafanya wakaacha kujiandikisha. Sisi katika serikali tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila atakayejitokeza kujiandikisha anaandikishwa. Aidha, tutahakikisha kuwa kila panapojitokeza changamoto zinatafutiwa ufumbuzi kwa wakati mwafaka. Tunatambua kuwa mfumo huu ni mpya, hivyo panaweza kujitokeza changamoto zinazosababishwa na upya wake. Naomba wahusika kuendelea kuelimisha watendaji wanaohusika ili wapate uzoefu unaostahili. Aidha, nawasihi wananchi kuwa wavumilivu na waelewa pale ambapo wakati mwingine watalazimika kukaa kwenye mstari kwa muda mrefu kusubiri kujiandikisha au wakalazimika kuja siku ya pili. Wananchi kupiga kura, kuamua kuhusu katiba inayopendekezwa au kumchagua rais, kuchagua mbunge au diwani ni haki na wajibu wa kila raia. Lakini kuipata haki hiyo na kuweza kutimiza wajibu huo kunategemea kuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Bila ya hivyo haiwezekani. Haya, shime, jitokezeni ndugu zangu, mkajiandikishe ili muweze kuitumia haki yenu na kutimiza wajibu wenu wa kuipigia kura katiba inayopendekezwa na kuchagua viongozi mnaowaona wanafaa kuongoza nchi yetu, kuongoza jimbo lako na kuongoza katika kata yako na halmashauri yako. Ndugu wananchi, jambo la pili ninalotaka kulizungumzia ni kuhusu kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa. Kama mjuavyo, baada ya Bunge Maalum la Katiba kutunga katiba inayopendekezwa na Rais kuichapisha katiba hiyo katika gazeti la serikali na kutangaza siku ya kupiga kura ya maoni, kinachoendelea sasa ni matayarisho ya kufanyika kwa kura hiyo.